Taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na kile kikao cha siri ambacho Mohamed Dewji aliweza kuomba uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia na wachezaji pia wa klabu ya Simba kuelekea katika mechi ya marudiano ya Al Ahly pamoja pia na klabu ya Simba katika uwanja wa Misri. Sasa kubwa kuliko ni kuhusiana na mjadala mkubwa sana kati ya kiongozi Try Again pamoja pia na Mangungu, ambao kiuhalisia kuanzia kwa mashabiki wamekuwa na wasiwasi nao mkubwa sana, na wengi wao wakizidi kuomba Mohamed Dewji aweze kufanya uteuzi mpya kwa viongozi hao, yaani kuanzia mwenyekiti lakini pia mpaka mjumbe wa klabu ya Simba, yaani kamati kwa ujumla iweze kuvunjwa. Sasa kiuhalisia kumekuwa na mnong'ono mkubwa sana kwa sababu hujuma imeweza kuonekana kabisa kwamba kuna upigaji mkubwa sana wa fedha za usajili, na iweze kujulikana kwamba soon as possible dirisha kubwa litafunguliwa, na likishafunguliwa, maana yake asilimia kubwa viongozi kuanzia mwenyekiti mpaka mjumbe, hao ndio wamekuwa ni wasimamizi wakubwa sana katika upande wa zile scouting za wachezaji. Kwa hiyo kwa upande fulani hivi mashabiki lakini pia na baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba wanazidi kuona kabisa kwamba kama utafanyika mmomonyoko wa viongozi hao kati ya Try Again pamoja na Mangungu, basi huenda kukaribisha uongozi mpya na kuhakikisha kabisa kwamba wanasimamia vilivyo na ipasavyo usajili unaokuja wa dirisha kubwa. Sasa ukiwa kama ni mshabiki wa klabu ya Simba, je, unahisi katika hilo huenda likasaidia au pia lisiweze kusaidia? Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Ushauri wako na maoni yako ni muhimu sana kabisa katika klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba for Life.